Yaani katika msanii ambaye hana bahati ya mapenzi, twende mbele turudi nyuma, ndo maana amekuwa akihangaika na kutapatapa kila siku. This time ana new couple, ana penzi jipya na ameamua kumuiga msanii wake wa zamani ambaye ni Ibra mara baada ya kukamata Mnyarwanda. Na Ibra bwana, alichotufanyia hatujapenda kwa sababu hata mwaliko pia tumeukosa. Amefunga ndoa na ameoa kisirisiri, kimya kimya kama alivyofanya Diamond Platnumz, basi naye Ibra ameamua kufanya hicho hicho. Yani tunasikia kimya kimya na tunaona picha tu ambazo zimeweza kuwa ni uthibitisho wa ndoa kati ya Ibra na mtoto ambaye bila shaka nafikiri kabisa kwamba yani ndo pisi zile zile za Kinyarwanda. Na kwa this time na taarifa ambayo tumeweza kuikamata kabisa ni kutoka kwa kaka yetu Rajabu. Alifanya jitihada nyingi sana kuweza kumrudisha Kajala, imeshindikana na ikawa kwa upande wake yeye yuko heartless na amekuwa akiumizwa sana na hisia na mapenzi ya Kajala. Amekuwa akitamani mwanamke wake ambaye ana wish kuingia naye kwenye ndoa rasmi ilikuwa ni Kajala, lakini hatimaye imekuwa ni tofauti na vile ambavyo anafikiria. Unayempenda hakupendi, anayekupenda we humpendi, ndio kinachoweza kutokea hivi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida. Na kwa hivi sasa ni kwamba new couple in town kati ya mtoto Mnyarwanda na Harmonize, na yeye bwana amekamata kibebe chake fulani kidogo dogo antesa, yani tunakitaga kiserengeti boy kwa sisi watoto wa mtaani. Ameweza kukikamata na maisha mengine yanaendelea, lakini issue tunaangalia ni kwamba umri unaenda, maisha yanasogea, kwa sababu Harmonize kwa age aliyopo na hatua ambayo ameshaweza kuipiga binafsi inashauriwa na ni vizuri sana kama ameweza kufanya wasanii wengine wakina Billnass wameweza kumove on na maisha yao, wakina Barnaba wote hao wapo kwenye ndoa zao, na isitoshe ni kwamba uwezo anao. Kwa hiyo Harmonize sio kwamba labda anashindwa kuoa, kwamba anashindwa kulipa mahari ya mwanamke, bali ni yeye mwenyewe pia kuna wakati ambapo inabidi atulize sana akili na aelewe kwamba wakati uliopo hawezi kurudi nyuma, umri unasogea na umri kama kawaida haujai kumwacha mtu salama. Kwa hiyo anaendelea kudekadeka kwa vidogodogo antesa kama hivi, ameshakamata pisi mpya Mnyarwanda anakamatia, lakini mwisho wa siku pia haya mambo yanayoendelea sidhani kama anaweza kumfanya akatulia na akaweza kufanikisha swala zima la ndoa. Wakina Jux wote wameshafanikisha swala zima la ndoa na ni watu ambao ni watu wake pia wa karibu kabisa kwenye industry na ni wasanii wakubwa. Kwa ni issue ambayo inabidi Harmonize ajitathmini sana. Hizi kurukaruka, hizi kumng'ang'ania Kajala zitamtesa na zitamuumiza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Wewe kama mshabiki wa Harmonize una lipi la kumshauri kaka yetu?